Habari yako mpendwa wangu mfuatiliaji wa kipindi cha Swahili Talk Show. Nizidi kuendelea kukupongeza kuwa mmoja wa wafuatiliaji bora kabisa wa kipindi chetu, na Mungu akubariki sana, yaani ubarikiwe sana. Yaani katika kipindi chetu hichi utajifunza vitu mbalimbali, lakini kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Leo nimekuandalia tena somo lingine zuri na fupi kabisa. Nadhani ukilifuatilia utalielewa na ukilifanyia kazi itakusaidia kabisa. Leo nilikuwa nataka tujifunze mambo matatu ya kufanya ukijikuta katika hali ya kukata tamaa. Yaani siku zote duniani tunaishi vizuri, tunashauriana, tunahimizana, lakini ndugu yangu kukata tamaa kupo. Mtu asikwambie eti mimi sijui hutaki kukata tamaa sijui nini. Ndio, hutaki kukata tamaa, lakini kukata tamaa kupo. Kila mtu anajikuta katika hali ya kukata tamaa. Yaani mtu utafikia hatua, yaani unaweza ukapita kwenye changamoto, yaani mpaka ukajihisi hapa siwezi. Kwa hiyo kukata tamaa ndugu yangu kupo. Lakini sasa utafanyeje ukijikuta katika hiyo hali ya kukata tamaa? Kwanza, amini kwamba changamoto ni za muda au zina muda. Hakuna mtu, yaani tangu nimezaliwa mpaka nafikisha umri huu hapa, sijawahi kuona kwamba kuna mtu anapitia changamoto tangu anazaliwa mpaka anakufa. Hapana. Kuna kipindi utapitia ni cha furaha, lakini changamoto ndio tunapitia changamoto, lakini zile changamoto zina muda. Na pia kitu kingine cha kufanya unapopitia katika hali ya kukata tamaa, amini kwamba kuna njia ya kutoka. Katika Biblia kuna mstari unasema kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo ndugu yangu, hata ukipita katika changamoto za namna gani, amini kwamba kila changamoto kuna njia ya kutokea. Yaani changamoto utapitia kwa njia hii hapa, lakini amini kwamba hiyo changamoto ina namna yake ya kuweza kuitatua. Na jambo lingine la tatu la mwisho kwamba yaani jambo gani la kufanya unapopitia katika hali ya kukata tamaa. Jambo lingine ni kwamba usijionee huruma. Yaani siku sisi binadamu tumeumbwa katika hali kwamba ukipitia changamoto unahitaji watu waweze kukuonea huruma, wewe mwenyewe ujionee huruma. Yaani kadri ambavyo unajionea huruma au unataka watu wakuonee huruma, ndivyo unavyozidi kuchelewesha kutimiza malengo yako. Kwa hiyo unapopitia changamoto, unapopitia hali ya kukata tamaa, usijionee huruma, simama, pambana, yaani kwa namna hii au nyingine. Kikubwa tu uweze kutimiza malengo yako. Na mimi somo langu ndio hilo hapo kwamba mambo matatu ya kufanya unapojikuta katika hali ya kukata tamaa. Ndio hayo hapo ambayo tumepitia kwa leo. Uwe na wakati mwema. Asante.